Hivi ulijua kuitwa baba ni jina la ubatizo au ni jina la ukoo kila mtu anapewa? Yaani imemkuta mwanao katapakaa mavyakula kama dampo vile. Ni baba gani wewe? Unashindwa kumthamini mwanao kweli? Ehe. Tariki, shika simu ongea na baba na umwambie kila kitu, hakuna kuogopa. Umesikia mwanangu? Shika ongea na babako. Yaani mpaka mtoto anashindwa kukuelezea matatizo yake kweli? Jinsi gani mkeo anavyofanya mwanao kama toroli kabisa, na unakubali, una relax kabisa. Wewe ni baba au balaa mwenzangu? Au balaa gumu wewe? Sasa iko hivi, kama wewe umeshindwa kumtetea mwanao, sisi walimwengu tutamtetea. Wewe umeshindwa kabisa, una relax huko, unakula bata. Mtoto huko alipo anateseka kabisa. Na yule taila wako kama hajafunzwa na mamaye, mimi ndo ulimwengu mwenyewe sasa, mimi nitamfunza. Asituletee utaila bwana. Usinimalizie vocha yangu. Ujue bei ya vocha wewe. Ah, hapana. Yaani kabisa mtoto anashindwa kujieleza mbele ya baba yake. Ah, haijakaa sawa kabisa. Sasa yule taila wake yule nitamfundisha. Nitamfundisha jinsi gani watu wanathamini watoto wao. Yaani anatuletea ushamba akandaziwa. Hapana, sio watoto wa mjini. Watoto wa mjini tunathamini watoto wetu bwana. Tunatafuta riziki kwa sababu ya wanetu. Ha! Ti baba. Ah, hapana.
Vipi udugu wangu, mbona lelelele? Umetoka wapi?
Yaani uko nipotoka shoga yangu. Acha. Kuna makubwa na mazito. Hivi yule mama nani? Mama yule mama anayekaa hapo kwa Ngosha hapo. Mama nani? Mama Tariki. Dada yule mama jamani anamtesa mtoto wake. Anavyomnyanyasa. Fanya kama unaona. Yule mtoto ni mwanafunzi. Wenzie asubuhi wanaenda shule, yeye anabebeshwa deli la askirimu dada, nenda kasambaze. Isitoshe, juzi tu hapo nimepita pale, nimekuta anaosheshwa mivyombo. Mivyombo lundo dada, we wash. Sasa mimi nikasema jamani, yule mama mtoto yule ni wa kumzaa au alipewa bure yule? Sasa mimi kama mwanamke imeniuma. Yaani imeniuma huko nipotoka, yani ndio hapa inaniuma hatari. Nakwambia mimi ipo siku nienda kumripoti yule kwenye serikali za mtaa.
Sawa, ni kweli shogangu hayo unayoyasema. Lakini we mambo ya watu yanakuhusu nini? Eh? Mambo ya mtaa wa huko umeyasokonyoa mpaka umeyaleta huko, yanakuhusu nini ndugu yangu? Eh? Wewe utakuja kusutwa wewe. Punguza umbea.
Feti, umezidi.
Okay. Kwa wewe shoga yangu, wewe unanisuta mimi leo. Leo unanichamba kwamba mimi ni mbea. Siku zote nakusanya taarifa huko mtaani, we nakuja nakuletea, unazifurahia mguu juu. Leo unaniona mimi mbea, unanichamba, yaani unanigeuka. Au wewe unafurahia kile kitendo anachofanyiwa yule mtoto? Unafurahia anaponyanyaswa, si ndio?
Simaanishi hivyo. Lakini Feti, wewe umezidi. Unakusanya mambo mazito mazito makubwa yalokuzidi umri ndugu yangu eh? Haya, sijakataa. Hicho unachokisema ni kweli, lakini wewe uko unapoendea, vibenibati vitakufuata, vigoma vitakufuata, utakuja kuchambwa wewe. Aibu itakuwa ya nani eh? Aibu nitapata mimi. Kote hapa wananijua wewe ndo ndugu yangu, udugu wangu eh? Kila siku utakuja kulogwa wewe, mdomo utaenda huku. Hey.
Sasa wewe aliyekwambia mimi naogopa kulogwa nani? Eh? Mimi siogopi kulogwa shoga yangu. Huko kwetu nilipotoka nimeaga. Na hivyo sio vibenibati, sio vigoma, sio vinini. Waweke hapo, wafunge na mziki kabisa, wacheze, wajaze na mtaa. Siogopi kitu. Na umbea siachi. Kwanza kama wanipotezea muda tu hapa.
Feti, Feti. Hey. Unajua wewe atakuja kuniponza mimi. Eh? Kama yeye kaaga kwao, mimi kwetu sijaaga. Sasa matokeo yako na mimi nitapata matatizo, mdomo utakuwa hapa. Huyu ataniponza mimi. Ah! Sijui hata nimfanyeje huyu mtoto. Nishachoka na mimi. Mtu mbea kama nini bwana? Eh?
Tariki. Tariki. Wa Tariki wewe?
Wedada wagewage au mwezi mchanga mwenzangu? Unamwita Tariki hapa kwao au umemwona?
Dada samahani. Usinipandishe kisukari. Sawa? Taarifa zako ninazo. Mwanangu umemfungia ndani kwako. Upo? Kabla sijapandisha majini yangu ya kuingia ndani kwako nibomoe huo mlango wako, naweza nikamuta mwanangu na akatoka mwenyewe. Kwa hiyo niache.
Unajifanya wewe chizi. Mimi mwenyewe nimechizika zaidi yako wewe. Unavyotaka nataka vile vile. Nisikize kwa makini wewe dada. Toa mbaliga zako kwangu. Leo nimeamka vizuri, sitaki shari na mtu. Ondoka.
Sasa kwa nini? Unajifanya taila eh? Unajifanya chizi eh? Mwenzako nimechizika kitambo. Sawa? Taarifa zako ninazo, unajifanya shangazi, shangazi. Shangazi gani wewe? Shangazi au mshangazi? Maziwa kama unaonyesha majambazi. Mama, kama umezoea kubemenda watoto, mwanangu bado mdogo. Sawa? Na usinibemendee kabisa. Kama unalea vibenteni huko huko, koma. Tena nione kama namba, niogope, ukiniona nione kama polisi. Sawa? Kaa mbali na mimi kama moto. Tuna
Hey. Ah! Huyu dada hapana. Yaani ipo siku nitafungia kazi mimi mwenyewe ndo atakojua. Yaani haiwezekani mtoto amtese kiasi kile. Yaani mtoto kumwona ataanza kuhaha, anafikiria na ah. Ah, nitamfungia kazi mimi mwenyewe. Yaani sasa hivi kutesa mtoto ni ushamba, yaani ushamba wa kizamani haswa.
Mtoto kama sio wake.
Ndiyo mwenyekiti. Nimekuja nyumbani kwako lakini sikufanikiwa kukutana na wewe. Ehe, na lengo na mazumuni ni kwamba nataka nitoe taarifa kuhusiana na huu mtaa, mambo yanayoendelea. Mimi nakwazwa sana, yaani nachukia mpaka naumia sana. Nikizingatia yule mtoto ni mdogo sana. Mtoto anahitaji malezi ambayo sisi kama jamii tuonyeshe mfano. Yule binti anatakiwa awe mfano wa kuigwa, lakini yeye anakuwa ni mtu ambaye kama shetani. Yeye anakuwa kama shetani. Anashindwa kuwa mtu ambaye ni mstaarabu, akaishi na mtoto vizuri, akakaa naye vizuri, lakini mtoto anampelekea moto kama mtu mzima. Sasa mwenyekiti, mimi nimeona sina mtu mwingine yoyote wa kuja kumpa ripoti hizi au taarifa hizi ili yule mtoto aweze kupata utetezi zaidi yako wewe. Kwa hiyo nimeona nije nyumbani kwako nikupe hizi taarifa. Kuna mengi sana ya kukwambia, lakini na ndio maana nilikuwa nahitaji kukutana na wewe kwa sababu mimi nina ushahidi wa kila aina. Nina ushahidi wa picha, nina ushahidi wa video, nina ushahidi wa sauti, nina ushahidi wa kila kitu kuhusiana na matendo anayotendewa yule mtoto. Nimeyaona kwa macho yangu mawili, sijasimuliwa na mtu yoyote. Ah, sawa, umenielewa eh? Haya, sawa. Mimi lazima nije nitoe taarifa kwa sababu mimi nahitaji watu waishi vizuri hapa. Ukizingatia wale ni watoto, yule ni mtoto mdogo. Sasa mtoto mdogo anahitaji utetezi na uangalizi wa karibu. Kama baba yake mzazi ameshindwa kumwangalia, basi mimi nitamwangalia. Si wahenga wanasema kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Basi mimi ulimwengu nipo kwa ajili ya kuangalia watoto wadogo kama wale ambao hawana utetezi. Umenielewa eh? Sawa, umenielewa mwenyekiti eh? Haya, sawa. Ni sawa. Kama umenielewa ni sawa. Haya. Mimi nachoshwa sana, nachoshwa. Ah, umenielewa eh? Haya, sawa, asante. Asante kama umenielewa. Mimi inaniuma. Mtu anakuwa kama mjinga mjinga bwana. Eh? Mimi sipendi habari za kipumbavu hizi. Mimi nitakuja kugombana na mtu siku nyingine hapa, watu waanze kuniona mimi mbaya. Weze kumtosa mtoto kama mtoto, nampelekea moto kama mtu mzima.
Wewe usinipandishe kisukari, usiyapandishe majini yangu Tariki. Yaani mimi niache kufanya kazi zangu nyumbani, nianze kuzurura mtaa mzima kukutafuta wewe. Ha? Sasa kwa nini? Unanichukuliaje wewe? We mtoto, nitakuumiza wewe. Ukikaa kwenye majumba ya watu huko, sijui mshangazi, sijui shangazi. Una shangazi wewe mjini hapa? Una ndugu? Eh? Nakutesa mimi wewe? Nakunyanyasa? Huli? Ushibi? Nitakuumiza wewe. Nitakuvunja vunja. Usiniangalie sura yako kama nyani hilo. Sasa ili nisikuumize, nisivunje vunje hiyo mikono yako ambayo unaitegemea kwenye kula. Sawa? Kwa ajili ya kukufutafuta nikupeleke nyumbani. Maana wewe siku hizi unanizoea sana wewe. Unanipanda kichwani. Unapandisha mashetani yangu bila mwenyewe kujijua sete au unajijua unajizima data. Sasa mimi nakuashia wifi. Nyosha njia kwenda nyumbani. Tunaelewana wewe? Naongea na wewe. Nyosha njia ya kwenda nyumbani. Wewe jeuri eh? Haunielewi eh?
Shogangu we acha tu. Yaani yule dada anajifanya chizi eh? Taira kichaa. Sikaja kwangu hapa
Kamchukua mtoto wake mzobe mzobe. Yaani nasema hivi, asipovunjika mikono wiki hii, sijui mamangu. Yaani sidhani kama atapona ule mtoto. Yeye anajifanya chizi eh. Sasa mimi ndo kichaa. Kamwaga ugali tunamwaga mboga tunakosa wote. Yaani hapa namwendea kwa mwenyekiti mama. Mimi mwenyewe mtoto wa town kitambo. Ehe. Na nakusema kanibia 500,000 na kaja kwangu kanifanyia fujo. Yaani tunakosa wote. Na mwenyewe anafanya songesha, kwani namuogopa kitu gani? Nimuogope nani? How you in my life? Nimuogope nani? Kawa nani mpaka nianze kumuogopa? Yeye ndio ushamba kizamani ninavyojisikia uchungu shoga yangu. Kama najifungua joka sasa hivi. We bwana nitakutafutaga baadaye na wewe mwisho siku hasira zishuke nianze kumhurumia mimi. Haya po. Hey. Ah, mimi ndo Neema. Yaani nazima zote nawasha moja ambayo ni ya kwangu mimi. Nitamnyoosha kwa mikono yangu mwenyewe yule. Yaani hawezi kutesea mtoto kama punda. Ushamba gani anayoleta yeye? Eti mtoto wa mjini, mtoto wa mjini unamnyanyasa mwanao. Mtoto wa mjini unamnyanyasa yai lako. Pumbavu. Hey, kaingia namba chafu ambayo haigawanyiki.
Kasimu, mimi yule binti nimeshazungumza naye, lakini kwamba yeye anashindwa kunielewa ndugu yangu. Yaani ninavyokuambia nimezungumza naye kwa maana nimemfuata mara kadhaa nyumbani kwake. Eh? Mara ya kwanza namfuata namuelekeza, bwana mimi nakupenda Neema, hebu naomba unielewe. Lakini yule binti wa Kichaga amekuwa sio muelewa kabisa. Ndugu yangu ameshindwa kunielewa. Sasa mimi nitatumia kila aina ya mbinu ili aweze kunielewa. Kwa sababu mimi sipendi ujinga, eh? Masuala ya kupendana bwana, tuwe tuanze kulazimishana, eh? Mtu masuala ya kukupenda, mi hapo hapa mimi mtaani hapa mimi blandi, eh? Mimi hapa blandi hapa mtaani. Watu wananijua mimi mzee wa kodi, eh? Mzee wa bling bling, mimi hapa mtaani blandi, anashindwa kunielewa. Eh? Amekuwa ni mwanamke wa aina gani? Mimi amenichukiza ndugu yangu, amenichukiza sana. Kwa hiyo unavyoniulizia kuhusiana na masuala ya yule binti, napata moyo kuuma, moyo unaniuma mimi. Na nitatumia kila aina ya mbinu, lazima nimpate yule binti. Asiletee mimi habari za kijinga. Mtu masuala ya mapenzi anakuwa kama mtoto mdogo. Umenielewa eh? Kama umenielewa ndugu yangu, basi hili swala mimi nitalivalia njuga. Ikiwezekana uje unisaidie ndugu yangu. Uzungumze naye, wenda wewe atakuelewa ndugu yangu. Au umenielewa eh Kasimu? Sawa ndugu yangu, lakini mimi ninavyokuambia ni masuala haya, masuala ni masuala ambayo mimi nashindwa kuelewana naye huyu binti. Na huku tunapoelekea huku, mimi nitakuja nimpige makofi anione mimi mtu mbaya. Mimi saizi nakwambia nikikutana naye, mimi kila nitakapokutana naye ni lazima nimsimamishe, nimsisitizie kwamba nakupenda, nakuhitaji. Eh? Atashindwa kunielewa mimi nakupenda, nakuhitaji. Kama atashindwa kunielewa, hizi siku za mbeleni mimi hakuna kulazimishana. Mimi ni kumuona, kumkamata mikofi. Mimi nishakuwa blandi hapa, tuanze kudharaulishana tu kila siku tu tunasemezana semezana masuala ya mapenzi. Mtu masuala ya mapenzi imekuwa mimi nimlazimishe bwana. Mimi huko tunapoelekea naanza kupigana naye makofi, mimi nitakuwa namweka mabao. Umenielewa eh? Aya, kama umenielewa sawa. Mimi huyu lazima nimnyoshe huyu. Kwa habari za kijinga bwana. Mtu masuala mapenzi, mtu mzima tuanze kulazimishana. Eh? Kama mtoto mdogo. Nimeshakwambia mimi nakupenda, tuanze kusumbuana sisi. Na nakwambia huku mbele mimi namweka mibao, wewe mwache habari za kijinga. Mimi naenda nakupenda, makofi, kichwa, ngumi. Tutaelewana tu. Habari za kijinga hapa. Mtu umekuwa kama mtoto mdogo.
Sasa kwa nini? Hona ulivyo hauna afya. Kazi kushinda kwenye majumba ya watu, hata chakula wanashindwa kukupa. Ungekaa kwangu sasa hivi hata ungekula ungekuwa na nguvu. Alafu nakutesa na kunyanyasa. Utakuja kufa vibaya wewe. Sasa sitaki hiyo michezo yako ya kitoto. Na kuhesabia mpaka 3 huo umenyanyuka hapo. Sawa?
Moja, mbili, tatu. Wetalike. Wewe.